Hujambo mwanamchezo, kama mnavyojua siku ya Jumatatu ndio siku ya mwisho ambayo dirisha la usajili la Januari litakuwa linafungwa rasmi. Karibu tuangalie tetesi za uhamisho bara Ulaya. Kama kawaida, mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa zetu kwamba Tottenham wamekubali mkataba wa pauni milioni 50 na Bayern Munich kumnunua mshambuliaji wa Ufaransa Mathys Tel ambaye ana umri wa miaka 19. Hata hivyo, Manchester United inalenga kumuuza winga wa Argentina mwenye umri wa miaka 20 Alejandro Garnacho na kumleta Tel kwa mkopo. Tel angependelea kuhamia Old Trafford kuliko Arsenal, Chelsea na Tottenham na inasubiri kuona kama nia ya United ni thabiti kabla ya kufanya uamuzi. Al Nassr wanapanga kutoa ofa ya pili na ya mwisho kwa winga wa Brighton na Japan Kaoru Mitoma ambaye ana umri wa miaka 27 yenye thamani ya pauni milioni 90. Arsenal wamemzuia beki wa kushoto wa Scotland Kieran Tierney ambaye ana umri wa miaka 27 kuleta uhamisho wa kuelekea Celtic mwishoni mwa msimu. Mshambulizi wa Paris Saint-Germain na Uhispania Marco Asensio ambaye ana umri wa miaka 29 ni mmoja wa wachezaji washambuliaji ambao Aston Villa wanavutiwa kuwasajili kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Mshambulizi wa Uingereza Ollie Watkins atakuwa tayari kujiunga na Arsenal mwezi huu, lakini Aston Villa wamedhamiria kumbakiza mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 29. Hata hivyo, kiungo wakati wa Chelsea na Ureno Joao Felix ambaye ana umri wa miaka 25 analengwa na mkufunzi wa Villa Unai Emery. Al Hilal wametoa ofa kubwa kwa winga wa Real Madrid na Brazil Rodrigo ambaye ana umri wa miaka 24 kama mbadala wa mshambuliaji wa Brazil Neymar ambaye ana umri wa miaka 32. Monaco wanakaribia kuafikiana na Ajax kwa ajili ya kumnunua kiungo wakati wa Uingereza Jordan Henderson ambaye ana umri wa miaka 34. Everton wanatathmini dau la kuchelewa la kumnunua mshambuliaji wa Brighton mwenye umri wa miaka 20 na Jamhuri ya Ireland Evan Ferguson. Chelsea wanavutiwa na mlinda lango wa Borussia Dortmund na Uswizi Gregor Kobel ambaye ana umri wa miaka 27 ingawa kuna uwezekano wa kuhama katika msimu wa joto. Kiungo wakati wa Wolves Mwingereza Luke Cantwell ambaye ana umri wa miaka 22 anakaribia kukamilisha mkataba wa kudumu na klabu ya Millwall. Mtaalamu wa majeruhi DK Rajpal anaamini winga mahiri wa AC Milan Noah Okafor atakuwa na tatizo la kupitisha vipimo vyake vya afya kwa Spurs iwapo hatua hiyo itatimia. Spurs wamekuwa wakihusishwa na wachezaji kadhaa katika kipindi hiki cha uhamisho wa wachezaji na miongoni mwao ni mshambuliaji wa Uswizi ambaye wamehusishwa naye hapo awali. Iliripotiwa wiki iliyopita kuwa klabu hiyo ya kaskazini mwa London imepewa nafasi ya kumsajili winga huyo mahiri. Wakati dirisha la usajili la Januari likikaribia saa zake za mwisho, West Ham wanajiandaa kwa mabadiliko ya kikosi na mmoja wa wachezaji ambao mustakabali wao haujulikani ni Jean Clair Todibo. Beki huyo wakati wa Ufaransa amekuwa akilengwa zaidi na Juventus, lakini mazungumzo kati ya klabu hizo mbili bado ni magumu. Kulingana na Sport Media Set, Juventus wana hamu ya kukamilisha dili la Todibo kabla tarehe ya mwisho. Hata hivyo, West Ham wanasisitiza juu ya kipengele cha wajibu chenye thamani ya euro milioni 40 kama sehemu ya makubaliano yoyote, mahitaji ambayo Juve wanasita kufikia. Zimesalia siku chache tu kabla dirisha la usajili la Januari kumpa Ruben Amorim muda mfupi wa kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake ambayo yanaweza kujumuisha kumsajili tena mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Angel Gomes ambaye ana umri wa miaka 24. Mkataba wa kiungo huyo wakati wa Lille unamalizika mwishoni mwa msimu huu na vyanzo vimeiambia Caught Offside kwamba Mashetani Wekundu wametupa kofia yao ulingoni kwa mchezaji ambaye sasa ana mabao 84 au mchango wa kusaidia katika maisha yake ya soka hadi sasa. Man City tayari wameimarisha kikosi chao kwa kiasi kikubwa Januari hii, lakini Pep Guardiola anaweza kupoteza ekari moja ambayo thamani ya Juventus ni pauni milioni 80. Citizens ambao hawajathibitisha nafasi yao katika mechi ya mchujo ya ligi ya mabingwa wanajua kwamba wanahitaji kusonga mbele haraka ili kupata bao lolote la dakika za mwisho. Sandro Tonali yuko kwenye rada za Man City, ingawa mmoja anashuku kwamba Newcastle itapigana kwa jino na ukucha ili kumng'ang'ania Mwitaliano huyo.